Kuna jambo muhimu sana katika siasa za nchi yetu mnapaswa kuzifahamu. Siasa za nchi yetu kwa chama kilicho nje ya madaraka, siasa ya nchi yetu kwa vyama vya upinzani ni siasa ya kilaghai mno, sio siasa yenye tija. Unapofanya maamuzi ya kuunga mkono chama fulani, unapopata fursa ya kuchagua, ukaletewa vitu vitatu mpaka vinne vya kuchagua, kwa wenye akili timamu na utulivu wa akili, kabla hawajachagua kuna mambo yatawaongoza wao kufanya maamuzi ya kuchagua. Sasa ni kweli tumekuwa vyama vya upinzani muda mrefu, na ni kweli nilikuwa msemaji wa chama cha wananchi CUF, baadaye nikajiunga kwa mkopo mwezi mmoja na nusu chama cha Demokrasia na Maendeleo. Niliitumia zaidi ya miaka 18 mpaka 20 ndani ya chama cha wananchi CUF. Nikatumia mwezi mmoja na nusu kuitazama Chadema. Mwisho wa siku sikuona nia, dhamira na uwezo wa vyama hivi kuweza kukabidhiwa nchi kama Tanzania. Na sababu ni tatu, na wala siwalazimishi mliokuwa CUF mziamini. Na naambiwa mlikuja hapa mkafanya mkutano. Sina tabu na nyie, kwa sababu kwenye mambo haya ya siasa hatulazimishani, tunakumbushana tu. Wewe mwenyewe ndio utafanya maamuzi. Miaka 20 ya chama cha wananchi CUF tangu mwaka 99 mpaka hivi tunavyozungumza, mwenyekiti wa chama hicho bado Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Yaani kama nitahesabu kwa hesabu hizi za kawaida tu, 2099 mpaka 2009 itakuwa miaka 10 kama nitakuwa nimehesabu vizuri, si ndio? 2009 mpaka 2019 miaka 20. 2019 mpaka hii na 24 miaka 5. Mwenyekiti mmoja anayedai demokrasia, anayesema CCM tunang'ang'ania madarakani, hatutaki kutoka. Tena sisi tunaongoza nchi, yeye anaongoza chama tu, sisi tunaongoza nchi, anataka tutoke. Yeye anaongoza chama miaka 25 bado yuko hapo hapo, na akachukua fomu tena, anataka miaka 5 mingine ije. Ukidai demokrasia na hoja yako ikiwa ni katika kuheshimu madaraka ama kuheshimu uhuru wa demokrasia, unapaswa wewe kuwa mfano. Kama ulikuwa tangu mwaka 99 ukaja 2009, 2019 bado unang'ang'ania hutoki madarakani kwa hoja dhaifu tu kwamba huoni wa kumwachia chama ndani ya chama chako. Basi sisi tutakuwa tu CCM tuna hoja kamili, hatuoni wa kumwachia nchi kwa vyama hivyo mlivyokuwa navyo, kwa nini tutoke madarakani? Kwa sababu hata ukiitazama hiyo CUF, hebu niambieni nyie, nani anaweza akawa waziri mkuu katika wale viongozi wa CUF pale taifa? Ni nani anaweza kuwa waziri mkuu? Huko mbali. Hebu turudi hapa hapa Kinondoni hapa. Nani anaweza kuwa meya katika wale wa CUF wale? Nani? Siasa sio mchezo wa kuigiza. Sio tamthilia hizi kwamba na wewe uwe rais kama fulani alivyokuwa rais. Yaani hizi siasa hizi huwezi kuwa kama unatazama vile Golden Boy kule na Ferit na babu yake kwamba kuna Kazim Bey naye anataka kuwa Kazim Aga. Hapana, siasa haziendi hivyo. Ili kuwa rais kuna vipimo unapaswa kuwa navyo. Na ni dhambi ndugu zangu, dhambi. Dhambi kushindana na maamuzi ya Mwenyezi Mungu, dhambi kubwa. Rais Samia Hassan ni chaguo la Mwenyezi Mungu, kamfanya kuwa rais mwenyewe. Hakujaza fomu ya kuwa rais Samia.
Sasa wewe ukija na mambo yako kwa mtu ambaye hakujaza fomu, Mungu kamteua tu, sasa wewe utakuwa rais. Wewe ukaamua kumzongazonga na mambo yako ya ajabu, unapingana na Mungu. Ama nyewe mnaniambia kwamba Rais Samia alijaza fomu ya kugombea urais hapa? Yaani imetokea tukasema sasa Tanzania itaongozwa na mwanamke na mwanamke mwenyewe ni huyu Samia Hassan Suluhu. Basi na akawa rais. Hawa wenyewe wamekiri kwenye mikutano yao kwamba hakuna rais mwenye huruma na mkweli kama Rais Samia. Mbowe kasema Mwanza, Lissu kasema Rais Samia amebadili upepo wa kisiasa. Huyu Profesa Lipumba kamtungia mpaka nyimbo Tabora kule, anasema Rais Samia anajenga nchi jukwaani, kwenye jukwaa la CCM. Na akamtabiria akasema huyu 2025 atashinda tena urais. Sasa kama mwenyekiti wako amemtabiria Rais Samia atashinda tena urais, wewe unasubiri nini huko CUF? Unasubiri nani awe rais?